Club mbili, Simba na Azam, washawahi kumaliza ligi unbeaten. Lakini toka ligi hii imeanza 1966-65 Yanga imeshawahi kumaliza ligi unbeaten. Hamjawahi kuliandika hata mara moja, kwa sababu hamna kawaida ya kufanya research. Tatizo letu sisi hatuna kawaida ya kufanya research, na ndio hapo mimi nawaboksi sana. Sasa kachukueni kaandikeni, Yanga ishawahi kumaliza ligi unbeaten 1968, 1970, 1972. Ndio, nendeni mkafanya research. 1968, kuanzia hiyo miaka hiyo ya 60 hiyo, ligi ilikuwa inachezwa kwa mtindo, mnaanza kwenye zone, wilaya ama mkoa, zone zile ambazo kwa mfano kama kwao wao Tabora, na kuna ilikuwa inaitwa kanda nini magharibi, kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya mashariki, sasa
Kwao. Pengine labda ungeweza kuliweka hapa wazi tukalipata na sisi watu wa TV kwa ajili ya kulitumia, ikiwa siku ya leo ni ya muhimu sana.
Ngoja tumalize swala la bwana kujazia.
Okay, nitaka kujazia kidogo kwa sababu umezungumzia Sawa, hapo hapo kujazia.
Hii kujazia unaisitiza.
Haji, wakati kwa upande mwingine ulisaidia sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha tetesi za usajili. Ukitupia taarifa watu walikuwa wengi wanaingia huko. Unapofunga mianya ya kutoa taarifa za usajili, maana yake ni kwamba akaunti za Yanga unazipa kipaumbele gani ili ziweze kuwa na watu wengi kufuatilia?
Kwanza kabla hajajibu Haji, Haji hajafunga mianya. Mara nyingi tunalalamikiwa idara za habari kuhusiana na taarifa ambazo zinakuwa nyingi nyingi, na mara nyingi sana utakuta gazeti linatusajilisha mchezaji, linatuvunjisha mkataba. Hiyo gazeti, yani hilo gazeti moja tu, yani wanatupa deal ndani, kesho huyo mchezaji upande mwingine, yani wenyewe wajikanusha. Alichokisema Haji hapa ni kusaidia kutoa hints za wapi tutakwenda kwenye usajili wetu. Amesema hazuii kuandika hizo tetesi mnazotaka kuandika, lakini mjihadhari, msije mkawa mnawapa matango pori wasomaji wenu, na hiyo itaondoa credibility ya nyinyi media. Yaani hapa anachotaka kukifanya Haji ni kusisitiza muende credible, kwa sababu leo kuandika story hii, kesho hiyo story mnaigeuza, ya mchezaji huyo mnaigeuza, maana yake ni kwamba mnaondoa credibility ya vyombo vya habari. Amejaribu kutoa hints, hajazuia wala hajafunga mianya ya watu kuzungumza. Kwa upande wa social media za club, Haji ana akaunti yake ambayo anaweza kuposta anachotaka yeye. Upande wa social media za club tutaendelea kuposti vile vile ambavyo tunaviamini kwamba ni misimamo ya klabu ya Yanga. Baada ya hapo Haji anaweza akafanya utani wake anaotaka kwenye akaunti zake, mimi naweza nikafanya utani wangu naotaka kwenye akaunti zangu, lakini akaunti za klabu zitasimama na msimamo ule ambao tunaamini kama taasisi. Lakini kwa kuwa umemuuliza Haji, basi anaweza akajazia.
Umejibu proper kabisa na tuahidi. Mimi nimeona niweke niongezee. Natamani kuona katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja ambapo sisi tutakuwa tunaitwa, mtakuwa mnatuita mabingwa watetezi wa Tanzania, tuiongezee nguvu zaidi. Of course account za Instagram za club katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita namba imeongezeka sana, na ubora wa taarifa, ubora kwa maana quality ya picha na kila kitu. Kama watakwenda wataalamu wakafanya research yao, Yanga's number one kwenye social media, hususan Instagram. Nenda kwenye picha zetu, ubora kwanza, kamera zetu gharama yake siku moja niliwahi kuzisema ni kitu kingine. Unazungumzia gharama ya kumsajili mchezaji mkubwa wa Afrika, ndio kamera nyinyi mnajua bei zake hapa. Ziangalieni kamera za Yanga, sio kitu cha mchezo mabibi na mabwana, ziangalieni, sisemi kwa uongo. Sasa hiyo maana yake tulitafuta ubora wa picha, lakini na information caption zetu tutakwenda zaidi. Msimu ujao tutakuwa bora zaidi hapo, na waahidi tutakuwa bora maradufu. Lakini kuhusu swala ndugu yangu, mimi nadhani nisije nikaua story hii ya Yanga. Yanga kwanza, alafu mambo ya Haji yatafuata. Lakini kwa sababu ni jambo maalum, Niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino na kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Kosa. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, Germany. Balozi wa Tanzania pale Germany. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Nani mwenye albinism? Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco, kituo cha Morocco stand, nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver pake gari, nikamwambia kashuka nitie yule, nikamwambia hebu ingia kwenye gari, wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akaambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akaniambia yes. Nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho muelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tumemsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akaniambia karudi tena bwana anaomba. Ukaona bana, wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia au ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kuwa jamii hiyo. Hichi kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kuwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaumba mitume ambao wana ulemavu, utakuwa wewe binadamu wa kawaida. Kwa hiyo nadhani story ambayo mnaweza kuipata ni kwamba